Ndani ya siku 6 ambao ukikaa hivi unasema bwana, nimejifunza kitu fulani kutokana na hali uliokuwa nayo na nafuu ulioipata kwa muda wa siku 6.
Mimi dokta nimejifunza vitu vingi, maana hadi ilinikwamisha kazi nikawa sifanyi, yani nimekaa
Kazi gani ulikuwa ufanye?
hizi kazi za ndani nilikuwa nisifanyi kazi yoyote, nilikuwa siwezi kufanya, yani mwili umedhoofika sana
Umezofika kwa mawazo, umezofika kwa nini?
kwa ugonjwa na
Kwa ugonjwa. Haya, tazama kipimo chako hicho.
Nini dokta?
Unaona pressure ya kipimo hicho.
Inasomaje dokta?
Tizama, si hicho hapo.
Mi hata sijui kusoma. Negative.
Sasa umejuaje kusoma negative na ulikuwa hujui?
Tumezoea kupima vipimo vya mimba. Vikiwa viwili najua imo, vikiwa kimoja imo.
Unakaa naye sehemu moja au yuko mbali?
Nakaa naye ndo namfuatilia hata dawa zake nini.
Sehemu.
Na hata ndo kauliza sukari, sijui alipokuja mara ya kwanza alimwambia asitumie sukari, sasa leo kanunua juisi. Na wewe sukari ni nimembana kweli kwenye sukari, ndo maana kauliza. Hata tulivyoenda kupima nilikuwa naye, nimekuwa naye toka mwanzo.
Nani yako?
Rafiki.
Okay. Haya bwana, kamshukuru Mungu kwa mujibu wa imani yako, lakini ushauri wangu kwa kipindi cha miezi 3 pumzika mahusiano
Sawa.
na vinywaji vya alcohol vipumzishe,
Sawa dokta,
alafu tumia dawa mara moja tu asubuhi, chamenti asubuhi, 49 saa 2, 45 saa 3 hadi kesho tena.
mara moja. Sawa.
Kwa hiyo mimi na wewe tutaonana ndani ya miezi
Mitatu.
3. Na miezi 3.
Sawa,
Kichwa kiwe huru, hakuna sababu ya kuwa na mawazo kwa sababu kipimo kime clear kabisa mstari mmoja. Lakini kikubwa ni kuwa na muda kidogo wa kujihakiki. Hata wewe utakuwa naye, mpe muda kidogo, angalau miezi 6, miezi 3. Sasa inategemea na kushindwa kudhibiti hisia zako, lakini nafikiri mwenyewe umeona hali uliokuwa nayo.
ni kweli.
Umekuwa huwezi kufanya kazi na umekuwa mwili mchovu. Hayo yatoshe kujifunza na kuwa makini zaidi.
Sasa
Kama una cha kuniambia niambie, kama huna
niseme nakushukuru sana dokta, nashukuru sana kwa dawa zenu, maana mpaka siku naenda kupima hospitali nilishakata tamaa kabisa.
tamaa ya nini ya kuishi? Kwa nini unakata tamaa ya kuishi?
Sasa mimi najuaga ugonjwa ni uponi kabisa.
Hii ni shuhuda hii.
Unadhani?
Hii ni shuhuda.
Ni shuhuda.
Pamoja alikuwa anashuhudiwa lakini alikuwa amini, analia mimi nakufa tu, mimi nakufa. Hadi amekaa anamwambia wewe haufi. Sasa hii ni shuhuda nyingine.
Okay.
Na mimi nimekuwa shahidi kwa sababu hata mimi mwenyewe I didn't believe it. Lakini sasa na mimi nimekuwa shuhuda. Hata na ndugu zangu nitawaelekeza waje.
Okay. Kwa nini unakata tamaa?
Na huko duniani.
Na bado anapumua.
Ugonjwa tunaujua ni wa muda mrefu na kila mtu anajua kabisa ukiupata huwezi kupona. Maana wengi tu walishaugua.
Lakini huwezi kupona kwa research ipi ambayo umefanya kwa ukapata jibu no.
Kuna watu ambao tulikuwa tunakaa nao nyumbani walishafariki, waliugua na wakafariki.
Walifanya research au waliugua? Maana kuna kuchunguza na yani wewe unachoniambia ni kwa sababu umemwona mtu kaugua akafariki pasipo kupata mafanikio au matokeo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hiyo ndio kwa sababu ya kuona kabisa mtu akishaugua maisha yake yamekuwa yako hatarini. Hapana, tusifikiri hivyo. Kikubwa tu panue wigo wa fikra, lakini kikubwa hasa ushauri wangu ni umakini. Umakini, uvumilivu, gharama, muda, kutokuwa amani. Ndio tunaona watu kwenye mitandao kuwa na wanashutumiana, si fulani mgonjwa, yaani ile kukosa uhuru nayo si jambo zuri. Nikutakia kila la heri, mchana mwema. Mimi nawe tena baada ya miezi 3.
Nashukuru, nashukuru dokta, asanteni sana.
Kwa hiyo dokta, zile dawa aendelee nazo
Nazitumia asubuhi, yaani watatumia ile asubuhi mpaka miezi 3.
mpaka zikamilike, mpaka dozi iishe. Ni asubuhi tu, asifanye ile ya jioni.
Asubuhi tu. Ni asubuhi tu kwa muda wa miezi 3. After miezi 3 sasa tukipata kama tumepata leo tunaagana.
Sasa kama hivi anavyosema vimepungua, vimeisha, hamna tatizo, labda vikiisha kabla ya hiyo miezi 3.
Sijakuelewa unamaanisha nini, maana Kiswahili nacho ni kigumu. Vimepungua nini?
Anasema kuna vitu vinamuishia, kama mimi nimesema
Anaweza kanunua hapo chai wanauza hapo, unga wanauza hapo, unaweza kanunua vile ambavyo vimekuishia. Nafuata utaratibu, fuata utaratibu inachukua muda. Sema ni ile pupa tu na ule hali ya ugonjwa, unaona. So vitu vimeenda kwa mahesabu ambavyo vinachukua mwezi na wiki 2. Sasa umetumia dawa siku 6. Kwa hiyo bado una safari ndefu, mwezi na wiki.
wiki, mwezi na wiki.
Kwa ukitumia hiyo mara moja itakusogeza sana.
Sawa.
Lakini maji usiepuki. Maji ni saa 2 asubuhi, saa 12 asubuhi, saa 12 jioni. Haya, nikutakie kila la heri.
Aya, nashukuru sana dokta.
Haya, asante.
Dokta, mimi nina PID inanisumbua sana, inatibika?
Ndio hiyo dawa yake.
PID.
Yeah. Haya, tupa nenda zako.